Tulipofika nyumbani kwao, tulimpata Victor Odhiambo mwenye umri wa miaka 15 akikagua gazeti ili kujifahamisha na yanayoendelea. Kwa umakini, mpiga picha wetu alinasa picha yake akiwa ameketi na babake Steven Joseph Oduor. Wiki mbili baada ya matokeo ya mtihani wa darasa la 8, Victor aliyezoa alama za juu sana katika mtihani huo anaonekana mtulivu.
Ni kijana mzuri, ako na heshima, ako na yani anapenda kitabu.
Ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili ya Starehe ilitimia pale ambapo alipata ujumbe huu kupitia simu ya rununu. Kulingana naye, nyota yake iling'aa kupitia bidii aliyotia masomoni, japo changamoto zilikuwa si haba. Wasilofahamu wengi ni kuwa Victor ana ulemavu wa kusikia.
Singeweza kuwapata walimu wangu vizuri. Sasa ikanibidi ninunuliwe hearing aids, ningeweza kuzivaa nikiingia darasani ama saa zingine ningewekwa mbele ya darasa.
Alisomea katika shule hii ya walemavu ya Daisy mjini Kakamega, na kwa mujibu wa mwalimu mkuu Rosemary Obiero, ilibidi walimu watie umakini kwake ili kumsaidia faulu.
Tukaweka Victor mbele ili akaweze kusikia kila kitu yenye mwalimu anafunza so that he can get everything. Na tukajua tena kama uko darasani lazima uongee kwa sauti.
Akielezea furaha yake, Caroline anadokezea kuwa tayari gavana wa Kakamega amejitolea kumlipia karo mwanawe, jambo ambalo ni afueni kwa familia hiyo kwa kuwa chanda chema huvishwa pete.
Gavana wetu Oparanya ndiye alituita, lakini alitupea ahadi anaweza tulipia mwaka mmoja ya shule na budget.
Wazazi wake wakiendelea na shughuli zao za kila siku, wanamuombea mwana wao mema kila kukicha, nyota yake izidi kung'aa maishani. Na anapotarajia kujiunga na shule hii ya wavulana ya Starehe, Victor Odhiambo ana azimio la kuwa daktari wa ubongo. Na kama alivyofanya bidii katika mtihani wake wa KCPE, vivyo hivyo anatarajia kufaulu maishani. Inyangala Tsuma, Nipashe Wikendi, Nairobi.